Nina shughuli sasa. I am busy now. Nina shughuli sasa. Hi, my name is Abdulkarim. Welcome to this Swahili lesson. In this lesson, we will learn common Swahili phrases. And the first one is Nina shughuli sasa. Notice how I pronounce the word shughuli. Some people say shughuli, which is totally not correct. So we say Nina shughuli sasa. I am busy now. Nina shughuli sasa. 2. Sina shughuli sasa. Sina shughuli sasa. I am not busy now. Sina shughuli sasa. 3. Inawezekana. It is possible. Inawezekana. It is possible. 4. Haiwezekani. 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 5. Haina maana. Haina maana. Haina maana. It is meaningless. If you're buying something and someone tells you, hii haina maana, it just means this is meaningless. It is of no use. Hii haina maana. So don't buy that. 6. Bila shaka. Bila shaka. Of course. Bila shaka. 7. Sawa. Sawa is a common phrase in Swahili speaking region. Sawa means all right or okay. We also have a slang version, sawa bana. Sawa bana, all right, I agree with you. Sawa bana. 8. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana. It is very easy. Ni rahisi sana. You can say, hii ni rahisi sana. This is very easy. And also the word rahisi means something that is light, not heavy. Hii ni rahisi. This is so light. Hii ni rahisi sana. This is so light. 9. Inategemea. Inategemea. It depends. Inategemea. 10. Ninakubali. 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 Mostly in Swahili speaking regions during weddings, especially the Islamic culture wedding, they ask the bridegroom. Let's say the bridegroom is Abdulkarim. They ask, Abdulkarimmmurunga, unakubali kuoa Anisa? Do you agree or do you accept to marry Anisa? Then the bridegroom say, Ndiyo, ninakubali. Yes, I agree, I accept. Ndiyo, ninakubali. Ndiyo, ninakubali. So, ninakubali means I agree. 11. Ninakubaliana na wewe. Ninakubaliana na wewe. I agree with you. Ninakubaliana na wewe. If you're talking to someone, they say something and you say, ninakubaliana na wewe. Ninakubaliana na wewe. I agree with you. Okay. 12. Sikubali. Sikubali. I don't accept or I don't agree. Sikubali. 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 Ninakubali, I agree. Sikubali, I don't agree or I don't accept. 13. Nimekataa. Nimekataa. I have refused. Nimekataa. 14. Sijakataa. Sijakataa. I have not refused. Sijakataa. I have not refused. 15. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali. I cannot accept. Siwezi kukubali. I cannot accept or I cannot agree. Siwezi kukubali. So my question is, je, wewe umekubali kujifunza Kiswahili? Umekubali kujifunza Kiswahili? Have you accepted? Have you agreed to learn Swahili? Umekubali kujifunza Kiswahili? Write in the comment section your answer. Don't forget to subscribe to this YouTube channel at Kiswahili with Abdulkarim.
Also, if you want Swahili PDF, Conversational Swahili A1 for beginners, complete beginners, then contact me on this number on WhatsApp there, +254 701 216 458. It is only 600 Kenya shillings or 4.5 USD, US dollars. Kwa heri, asante sana.